Tuko mudunia ya vita, tuko mudunia ya ugomvi, ya matatizo, ya njala, ya watu kutafuta vitu huku na huko kwa kuchoka. Maki tuko mudunia ya magonjwa, tuko mudunia ya tofauti kwa watu, inatofautisha watu. Manake tuko mudunia ya maroho huzuni, ya roho kupoteza tamaa, ya vitu vyenye havina maelezo na kueleweka, sa vile makanisa, sa vile politike, sa vile vitu tuliwahi kuta tukiendesha vile vyote vye biko nye bote munavijua, umaskini, batu kwa kulala inje, batu bako kunya mabangi, batu bakulewa sana, batu wa make. Tuko mudunia ya watu wenye hatujitambue, na tutambue dunia na tujitambue sisi kwa sisi. Ile vyote tukiviona, tukiona uongozi, tukiona waganga gisi wanatunza, tukiona vile vyote, tukiona wachezaji wa mpira, tukiona kila kitu pale, kila mtu anaona bachuruzi, kila mtu anaona kutembelea mapikipiki, kujisha vitu barabarani, masoko masoko huku na huku, sie bote tunaviona. Vile vyote tunaviona havilete amani, havilete solution. Miaka inapita, tunaomba kwa uchungu hatupate solution. Tunachunga mahitaji hatuzipate. Lakini sisi Another World tunakuja kuwaonesha gisi mtaondoa vile vyote, kwanza yulu kushuka mudunia yote muzima, vile vitu mutavitosha namna gani? Another World inabafundisha, inabahakikisha kwamba nyinyi muna akili ya kutoa vile vyote. Vile vyote nimesema muna uwezo ya kuvitosha. Mutafanya nini? Another World inakia bafundisha vyenye mutafanya ili muondoe hivyo viliwahi bashinda. Ni vitu simple kusudi mufanye hiyo dunia muibadilishe. Mimi najua vitu vya mingi ni ubadilisho. Ukibomola nyumba ukijenga ingine umebadilisha. Ukitosha nguo ukivala ingine umebadilisha. Ukitosha kitu kwenye kilikuwa ukikitia fasi ingine ni kubadilisha. Ukitengeneza gari ukiona haiko ya mzuri unatengeneza ingine umebadilisha. Maki neno kubadilisha ni inasema vya mingi sana. Me hiyo neno inakuja kusemea dunia yote mzima gisi mutabadilisha. Unasikia? Mutaibadilisha. Eske si vitu viko rahisi kwenye wenye wanaelewa, wenye wamenisikia ku video tatu, unaweza elewa deja na unafundisha mwingine direct gisi dunia inaweza badilika kuhusu sisi watu. Dunia itabadilika namna gani? Ni kukata mupya sagisi munajenga parcelle. Maake chambre moya ni kuitiamo waganga, ingine serikali, ingine wagonjwa wadhaifu, vilema wenye haweze kazi munabapakiza mule. Ile ni inchi ingine ya waraisi. Zile inchi fumu zijenge mzuri. Njo chanzo ya kuanza tengeneza dunia mzuri. Kama mwaanza vile, hamuruhusiwi kugusa kudunia ama kugusa kumutu yoyote, iko najitumiki, iko napita kule, ni kumwacha anatumika. Juu kama tuyayongana tubadilishe dunia, mimi na wala pia hakuna lingine. Dunia tutaendelesha tu ni kupambana, tunauana. Hakuna mtu mwenye hana silaha muyeye. Waguse mtoto wako, waguse vitu vyako, tasimama kupambana. Make dunia inajengewa kwa vita na hauna ruhusa ya kugusa na kamoya na katoni kamoya. Kama watu yote yatuungane, tufanye wenyewe kuna sema na bitabeba wakati mrefu, itabeba miaka mingi. Meselugisi tuko mingi, tutavifanya kwa haraka. Ile muungano. Si munajua muko mabikundi mingi, mamipira, maleta nini, waganga, famille, maki itakuwa ni kifamie kimoja cha dunia kikwamo wale watu yote.
Mkisha kata pale, mtoto mutu wa kukufa, mtoto wa kuzaliwa na watu wa kukufa, hivi mabilio vyote vitakuwa mwa ile inchi ya wazaifu, wagonjwa, kisha na waganga pale. Munaona make ni leta mupya ya kabambi, Serikali itakuwa rafiki na waganga na serikali warafiki wa jiji wenye akili au wenye wanatuletea vitu hao wenye wanatuletea mawazo, eh? Mimi nabayua tamuko mbali tunafahamiana, Nyinyi munielewe, hakuna mwenye kuna shida ye moya. Na wewe jiulize tajiri kwenye uko pale, kila kwenye uko naingia, hauna serikali na kuchunga, hauna moto tabeba byako, hakuna nini maki kwa dunia watu wote banafurahi, eh? Banaishi kwa amani na furaha. Fasi yote mko manyumba za mzuri, fasi yote kwenye unapenda ulale, watu watakuwa wanalala naye nje juu ya raha, eh? Ifo serikali akuwe makini na kukua nguvu ya kuchunga wale watu, Wala mingi kuko gisi serikali kazi mwa hii dunia itakuwa ni kazi ngumu. Munisaidie dunia nzima, watu ni ba kidogo mu dunia. Hizo dunia inajengewa mubaya, eh? Wanaume banaishia kuvita, eh? Kupambana. Jua huwezi kosa pambana. Mmoja kuna nchi ya kidogo, mwingine kuna ya kabambi. Sasa we utakuwa na nchi ya kabambi, utaniambia mwenye kuna kidogo atapambana? Atapambana maki wewe umekuwa adui wake juu yeye kwa unazala watu yake wako na yala mwenchi yake. Inalomba sasa nyie wote, Budongo ni vile ukisha kuwa na budongo ya mingi, mmoja kuna na kabudongo ka kidogo na kuna watoto wa mingi, unataka fanya nini? Atapambana, atakuwa kunyang'anya, Nyie munazania amani inapatikana mukuongea, wote tutafute solution, tufanye nini? Solution itapatikana wapi? Mbona vichwa wenu unaweza ipiga taa chini kuma hivyo na mutapata solution, eh? Solution inakuja kujinyang'anya vyenyuko navyo ili tujenge hiyo dunia, Mutu wa kuona muganga mgonjwa kilema, eh? Ni mwenzake anagonjwa, ni mwenzake anapata problem, njo anaona waongozi kule. Sio kila mtu atakuwa naona wenye wanachunga dunia. Siko nasema mtu mmoja kuongoza, maki mkezi change itakuwa ni akili moya, munatia fasi moya nyinyi waongozi juu mupane solution ifo nyie wote muwaze gisi kitu kinataingia mu dunia na mwenye unakileta nyie wote mwenye unaleta kitu mu dunia abapite yako, akisha bapita yako njo munamutia munyie. Mie muniache dunia nibajengee bandu, Nipui mimi naonaka Mungu hakuna chenye make Mungu mwema. Mie hakuna vyenye niko na kulomba vitu vyote tushatia mudunia, si ndio hatutengeneze akili yetu vizuri, Sasa ukukupa panakutia na mukinywa, wakupe bakutilie na mukinywa, Nyinyi mimi najua mutanielewa, hii dunia ni yenu, ni yenu kabisa, Mi najua kuna baganga banaweza hizo magonjwa, mi habaezi jitambulisha bazioneshe, eh? Juu mgonjwa ni faida ya kumutu, ukigonjwa ni faida ya mwingine, ukikwazika ni faida ya mwingine, ni kuchunga watoto pale, ukiteseka ni faida ya mwingine, ukilia ni raha ya mwingine. Maki unasikia ni vitu vyenye muliwahi kuta biko muvurugano mehamuiwe vitafanunua. Sisi na Daudi tunakuja, tumekuja, mwenye aelewe aelewe na mwenye haelewe. Okay, mimi niko napita na niko nasema mie sina ndugu hapa kwetu, tunaniona watu wote ni wa ndugu yangu mukiro, ni juu sina vya kuwapatia, lakini tukiweza badilisha dunia vitu vya bure, Ngombe moya kuikatakata na kuipatia watu ni muzero sekunde, Unasikia ile kitu, TUELEWANE.